Richi Mitindo ameweza kujibu na kuthibitisha yale ambayo ameweza kuyazungumza Wolper baada ya kufanyiwa interview na waandishi wa habari na kuulizwa kwamba sasa hivi tunakuona Wolper unajipambania mwenyewe kuilea familia yako baada ya baba watoto wako kukutelekeza. Sasa Wolper aliweza kujibu kishujaa kabisa kwamba kusema yeye pamoja na Richi Mitindo wana matatizo yao mengine, lakini so katika swala zima la kulea watoto, katika swala zima la malezi, na aliweza kuthibitisha hilo baada ya kusema kwamba katika swala zima la yeye ku process za yeye kujifungua hakutoa hata shilingi 5, yani kuanzia mwanzo mpaka mwisho Richi Mitindo ndo alikuwa anagharamikia. Na katika swala zima la watoto wa Wolper kwenda shule, yeye hashiriki hata kutoa shilingi 100 ya nauli kuwapa watoto wake waende shule. Gharama zote anagharamikia Richi Mitindo. Sasa baada ya kujibu hivyo, baadhi ya watu wakashuka kwenye upande wa comment wakasema kwamba hana lolote, ni kwamba anamtetea tu Richi Mitindo, kwamba wengi wanafahamu kwamba Richi Mitindo kwa Wolper ni kama kuna namna fulani hivi Wolper anamlea Richi Mitindo. Sasa Richi Mitindo mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kushare iko kipande cha hiyo video, hiyo interview, na kipande ambacho Wolper aliweza kuongea maneno hayo na kushuka kwenye upande wa caption pale kuandika ambayo ameandika haya hapa ambayo nayakusomea. Sasa kabla sija kusomea kitu ambacho amekiandika Richi Mitindo, unaweza ukashusha comment yako hapo chini, na kama bado hujasubscribe basi subscribe ili uwe wa kwanza kupata update yale yote ambayo yanajiri katika masuala mazima ya entertainment story. Unaweza kushusha comment yako hapo kwa the way ambavyo unamfahamu Richi Mitindo pamoja na Wolper, kwamba watu wanasema kwamba Richi Mitindo alikuwa analelewa pale kwa Wolper, lakini Wolper mwenyewe anasema kwamba Richi Mitindo katika masuala ya kulea basi Richi Mitindo yuko vizuri na yeye hashiriki hata sentano kwa watoto wake. Sasa Richi Mitindo mwenyewe ameweza kuandika kwamba sisi wanaume hatusikii uchungu wa kubeba mimba wala kuzaa mtoto. Mimi ni shuhuda kwa mke niliye naye, nilikuwa naona maumivu yake wakati anajifungua hawa watoto wangu. Ule uchungu alikuwa akilalamika pale, nilihisi maumivu makubwa mno. Naona ni dhambi kubwa kuwaacha wakilea watoto wenyewe bila msaada wowote kutoka kwetu. Mimi nilichomwahidi mama watoto wangu awafundishe malezi bora tu, kosti zote za vijana hazimuhusu. Nimempa uchungu wa kuzaa, ila majukumu aniachie mwenyewe na wapambania. Akaendelea na kusema kwamba familia inahitaji upendo na utu na uvumilivu, ujasiri mbele ya shida, maneno ya kujenga na kuhamasisha pamoja na muongozo kuhusu maisha na maendeleo. Mtangulize Mungu na hata kufundisha haya yote kwa manufaa ya familia yako. Akaweka na emoji za kuomba kama akaweka na emoji za kushukuru. Sasa watu wengi wakawa wamekuja katika upande wa comment, wakacomment ambavyo wana feel wao, wakacomment ambavyo wao wanaelewa. Sasa na wewe una uhuru wa kucomment hapo chini katika hii video the way ambavyo umeelewa hiki ambacho Richi Mitindo ameweza kukizungumza, na ameweza kutoa darasa kubwa sana kwa wale ambao wanaume wenye familia zao. Sasa kwamba swala zima la kulea, yani kwamba mke umpe uchungu wa kuzaa kama ambavyo ameandika yeye Richi Mitindo, then tena uje kumpa majukumu ya kuja kulea familia. Sasa unaweza kushusha comment yako hapo chini, nasi tuta show love na wewe kama mwanafamilia wa Bongo East. Ila kama bado hujasubscribe basi subscribe ili uwe wa kwanza kupata update yale yote ambayo yanajiri katika masuala mazima ya entertainment story. Nami niko hapa kukufikishia kile ambacho kinajiri katika masuala mazima ya entertainment story. Can call me Ramiri.